Mheshimiwa waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Chadema Bara Profesa Abdalla Safari, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu na viongozi wote mlioko hapa, bado najisikia uzito kuelezea jamii ya Watanzania hali ya kamanda wetu, kiongozi wetu Tundu Antipas Lissu. Najua na jukumu kubwa kama mtendaji mkuu wa chama kuutaarifu umma juu ya hali ya rais wa chama cha wanasheria Tanzania inavyoendelea. Ni majonzi makubwa sana, na kama kuna mtu katika taifa hili alifanya hicho kitendo, anatakiwa ajitafakari sana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ni kweli tuliambiwa alipigwa risasi kama 5 kwenye mwili wake, lakini kulingana na hali ya mwili ulivyobomolewa, yawezekana zilizidi. Risasi hizi ni za kivita, kwa sababu mashine gani si ni bunduki ya kivita jamani? Sasa hebu fikiria ipate tu mwili wa mwanasheria, mtu aliyezoea kwenda mahakamani, sio kwenda gym. Tunategemea nini kitaendelea pale? Kwa kweli leo ni siku ya 5 akiwa anatibiwa hospitalini, na mpaka sasa hivi ameshafanyiwa operation 3, na nadhani itabidi kuzisitisha kidogo ili kumpa ahueni na yaweze kupumzika. Tulitegemea ingelikuwa ni swala tu la muda mfupi kwenda kutibiwa na kurudi, lakini kwa namna alivyoumia litachukua muda mrefu. Ni muda mrefu kweli kweli. Kwa wale waliofikiria kwamba tungeliweza tu kufanya hiki kitu haraka haraka tukatoa labda michango haraka haraka, naomba tujiandae haswa kama chama. Niwashukuru tu marafiki zetu wa nje ambao wametutumia salamu za pole kwa tukio hili na wamelilaani, wakiwemo Chama cha Umoja wa Vijana cha Kidemokrasia cha Kimataifa Duniani IYDU, wametupa salamu za pole. Chama cha wanasheria wa Kenya, chama cha wanasheria wa Marekani wamelaani sana kitendo hiki na wako tayari kushirikiana na mtu yeyote katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na haki duniani. Ubalozi wa Marekani, Amnesty International, ni wengi sana waliotutakia pole na kulaani hiki kitendo cha kinyama ambacho kimefanywa na watu ambao hatuamini kama wanastahili kuwa sehemu ya jamii yetu. Mheshimiwa Tundu Lissu mpaka jana asubuhi saa 4 alikuwa ameanza kupata matatizo ya kifua, na kama mnavyojua ukilala kitandani muda mrefu kwa kweli inasikitisha, ni rahisi sana kupata either chest infection au pneumostatic pneumonia na vitu vingine vinavyoendana na kifua. Na kwa sababu mguu wake wa kulia umevunjwa vunjwa mara nyingi, hata aliyekuwa anasimulia alikuwa ana ile hali ya majonzi, na alisema, anasema dokta, sielewi, nadhani zaidi ya mara 3 au mara 5 mguu wake wa kushoto umevunjwa vunjwa kwa risasi, nyonga yake imevunjwa vunjwa kwa risasi, mkono wake wa kushoto umevunjwa vunjwa kwa risasi. Lakini inshallah, kama nilivyosema siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu ndo huwa anaamua achukue uhai wa nani na uache wa nani. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Ni kweli wamemuumiza, Of course tunasikia huko mitaani wengine wanaandika mpaka kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwa nini asingekufa kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anayojua hayo. Ameongezewa chupa nyingi sana za damu Dodoma na bado anaendelea kuongezewa chupa za damu Nairobi. Kuna wenzetu tulivyotoa wito wa kwamba watu wachangie damu, walituona sisi kama wapuuzi. Lakini tunavyoongea hapa, huenda kuna mama huko kajifungua, huenda sasa hivi anapoteza maisha kwa kukosa damu. Huenda kuna mtoto huko sasa hivi yuko hospitali, huenda anapoteza maisha kwa kukosa damu. Huenda kuna ajali imetokea sehemu katika taifa letu, huenda kuna watu wanapoteza maisha kwa kupoteza damu. Lakini kuna watu wengine hawakuona kama hili swala ni la maana. Wamekwenda Dodoma wakawafukuza wachangiaji damu hospitali. Wamekwenda Ruangwa wakawafukuza wachangiaji damu hospitali. Kwa kimsingi ukiangalia unashindwa kuelewa kwamba hivi kwenye nchi tuko pamoja au kuna watu na kuna watu watu. Inatia hasira sana. Ila nadhani kwa sababu tuna mgonjwa, nadhani tukikasirika sana tunaweza tukakufuru. Lakini sisi ni binadamu, Mwenyezi Mungu atusamehe. Tutaionyesha hasira yetu wakati utakapofika pale polisi watakapotuletea hao watuhumiwa, tutataka vyombo vya sheria viwachukulie hatua stahiki. Kwa ndugu zangu, hii ndo hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Jana mchana hali yake ilikuwa critical, ilibidi awekewe tena mipira ya kupumulia. Amepumua kwa mipira, kwa mashine. Labda ndo maana wenzetu walisema tumwache hapa, lakini kweli hospitali aliyopo ina gharama kubwa sana. Ni gharama kubwa sana kutibiwa katika hospitali ya Nairobi. Kwa wale ambao wameshawahi kufika pale wanajua. Lakini ilivyofika muda wa mchana hali yake pia ilistabilize. Kwa hiyo madaktari wakawa wanajaribu kuweka zile mashine na kutoa, kuona kama anaweza akastahimili yeye mwenyewe. Lakini aliweza kufanikiwa kustahimili, na tunaambiwa asubuhi ya leo wameamka salama, Tundu Lissu bado yupo. Kama mnavyojua Tundu Lissu alivyokuwa jasiri, kutokuwa na uoga, kusema yale yanayowahusu wananchi katika taifa hili. Ujasiri wake umejidhihirisha kwa yeye kuipigania pumzi yake. Hajaipoteza bado, na tunategemea atashinda. Kwa ndugu zangu, niwaombe, tuna safari ndefu sana ya kuhakikisha Tundu Lissu anapona. Sasa hivi wamemtibu zile sehemu za ndani ambazo zingeliweza kuhatarisha maisha yake, kwa zile risasi zilizopita tumboni na sehemu zingine. Kule wamemaliza, wameshajiridhisha kwamba sasa huku tuko salama. Kwa hiyo awamu inayofuata ni kuhakikisha wanaanza kazi ya kuunganisha mifupa yake. Juzi walianza mkononi, mikononi, walifikia pale walipofikia. Baada ya hali yake pia kubadilika, wakaamua wamwache kwanza stabilize. Lakini kimsingi ni mpiganaji. Sisi kama chama tutaendelea kupambana, tutatumia resources zote tulizonazo kama chama kuhakikisha kwamba Tundu Lissu anapona, anakuwa na afya na siha njema. Mengine sisi kama chama tunajiandaa nayo kisaikolojia. Tundu Lissu akirudi sio ile Tundu Lissu alivyokuwa kwa maumbile yake, tutayapokea kwa sababu ni zawadi ambayo tutakuwa tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini nina imani Tundu Lissu aliwatetea Watanzania kwa kutumia kinywa chake na ubongo wake, na ataendelea na yuko imara. Mara ya kwanza alivyozinduka, alivyomuona mke wake Alicia, alimwambia pole sana mama.
Hizi ni lugha ambazo unaziweza kuzipata kwa mtu tu ambaye ni jasiri. Mtu dhaifu huwezi ukapata lugha kama hiyo. Ni kweli ametupa funzo sisi kama viongozi wa Chadema kuendelea kuwa majasiri. Sisi kama wanachama tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kuokoa uhai wa Tundu Lissu. Sisi sio kama wale wengine wanaokulaga mpaka rambirambi. Toka tulivyoanza zoezi la michango, tulitoa namba ya simu ya Mheshimiwa Esther Matiko, alikuwa amekusanya mpaka jana mchana jumla ya shilingi milioni 11.4 kwenye akaunti ya chama ambayo tulikuwa tumeitoa mpaka asubuhi hii, tulikuwa tumepata jumla ya shilingi milioni 8. Tunashukuru sana, muendelee kutoa kwa moyo huo huo. Nimefarijika sana baada ya kuona makamanda wa Chadema wako tayari kutuma hata shilingi 500 kwenye akaunti, shilingi 1000 kwenye akaunti. Kwa wale wa Kristo, kama mnakumbuka, wakati Yesu akiwa anaangalia wale wanaotoa sadaka, kuna mama alituma, aliweka hela ndogo sana. Yesu akaishika akawaambia, huyu ametoa zaidi ya wote. Hili sio swala la mamilioni, hili sio swala la pesa kubwa. Nikiwaonyesha statement, pesa zote zilizotusaidia mpaka tukafika hapa. Tumeweza kukodisha ndege kutoka Dodoma kumpeleka mgonjwa wetu. Ndege ilitokea Dar es Salaam mpaka Nairobi kwa thamani ya shilingi milioni 20 kwa fedha za Kiswahili kama dola 9,000 na change. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 20. Na hizi fedha zimetoka kwa wananchi wa kawaida, wamechangia. Kwa Lissu alikuwa ni kiongozi wa watu. Sio alikuwa, Lissu ni kiongozi wa watu. Samahani kidogo, naomba nirekebishe kauli yangu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.